Sababu ISO 9001 ina streamline process, inafanya efficiency, ina enhance customer satisfaction, ina enhance compliance to legal na ni auditable. Na inakusaidia wewe udocument what are the input, output na control zake. Kwa hiyo inakuwekea barabara ambayo unaweza ukapita kwa haraka sana. Kwa hiyo kwa kuwa na hii barabara, of course anasema kuweka system inayo align na best practice ni sawasawa na kuestablish a road on the jungle, ambayo yani inaweza ikakurahisishia kufika hapa, na utakuwa unatumia mafuta kidogo na sometimes utachoka and then uta achieve. Kwa hiyo ISO 9000 imekuja kwenye wakati mwafaka, organization nyingi zikistrive to meet their goals, lakini it is here to streamline so that you get a clear path baada ya kuintegrate what you are required to do ili kuachieve there. Baada ya kufanya huo mfano, of course watu wengi, even the quality is also a challenge to understand. Kwa sababu tumeongea ubora, ndio maana mtu akisema ubora, mwingine anasema kiatu hiki sio bora kwa sababu eti ametembelea jana na leo kikakatika, asema sio bora. Mwingine anasema hili shati sio bora kwa sababu of course amefua likachuja. Mwingine anasema hizi nyama sio bora kwa maana tu kwamba akiangalia uzito wake ni kidogo. Mwingine anasema hii kitu sio bora, yani perception nyingi tu. Nyingi tu. Kwa mfano nani anaweza, kwa sababu tu nimeijimu, lakini ubora eti dokta, ubora kwako ni nini? Sema hii kitu ni bora.
Kama ulivyosema, inategemea na mtu anaangalia katika engo ipi.
Angle gani?
Ya, lakini mimi ukiniuliza kitu bora, angalia kwanza kinakidhi mahitaji ya kwangu.
Yes, requirement.
Ya kama ni gari, nataka gari labda iwe na AC ambayo inafikia kwenye temperature fulani na hainiletei usumbufu napotaka kusafiri safari ndefu. Kwa hiyo nasema hiyo gari ni bora, inakidhi mahitaji yangu niliyokusudia kuinunua.
Yes, yani kitu kikisha meet hizi requirement, that is the quality. Na hata ukienda kwa wajenzi, kama ni cement, kama unatengeneza concrete, ile kokoto na mchanga na nini, ratio zake kama zina meet zile prescribed, kwao ndio ubora huko kwenye hiyo ratio. Kienda mwingine asema ubora kwangu ni kitu kwa kingi kikubwa. Ukifika nani, kwa sababu is anything that satisfies the customer requirement or expectation. Kwa hiyo unaweza ukadefine as you define, lakini uzuri amesema vizuri dokta kwamba there should be a requirement. There should be a requirement. Na ukisoma hii ISO 9001 ina some terms inayotumia maneno. Wherever the standard write shall, hiyo ni nini? Hiyo ndio auditable requirement. Hiyo ndio auditable nini? Requirement. Shall ni mandatory. Should,
Option.
eh?
Optional.
Should standard inasema ni a recommendation. Should kwenye standard is a recommendation. May, yes. May ni option, ni permission. Alafu must, eh? Must mara nyingi standard hazitumii the word nini? Hazitumii. Yani if you talk with this language of standards, of course inatumia shall, inatumia may, inatumia should kama recommendation. Na hii standard ambayo ninaieleza iko hii standard ninayoeleza ISO 9001 ni hii hapa. Is called international standard, eh? Ni ISO 9001 Quality Management System Requirement. Kwa hiyo hii hapa ni edition ya ngapi ukiangalia? Ni fifth. Edition ya kwanza ilitoka mwaka 87. Sio dokta ulikuwa hapa.
Wenzangu wanaimba ISO 9000 mwaka 87. Alafu ikatoka ya mwaka ngapi? 1994. Revision nyingine. Alafu ikatoka revision ya ngapi? 2000. Alafu ikatoka 2008. Sasa hivi ndio Sokoine University of Agriculture nakuja na 2015. Kwa hiyo how many organization knowledge tumezimiss? Eh?
Here now.
Tumemiss several organization knowledge. Kama ni gap ya knowledge za standard hesabu na gap ngapi ukijibenchmark na wenzako IBM, japo sio university lakini Xerox wameanza na hii standard. Quality assurance officer. Formerly I was doing some standardization work, but at the moment I'm dealing with the promotions of the quality in the country. So basically ISO 9001 is part of it, but we have so many programs we are promoting. For here, I'm just a facilitator of this program.
I'm Magdalena Salimaki. I'm a Quality Assurance Officer from Tanzania Bureau of Standards. I do work at the Directorate of Quality Management, and I also coordinate the training department and the System Certification Services.
Before the Vice Chancellor speaks, as you have, for the benefit of our guests, as you have heard from the introduction and as we shared through emails in our previous communications, this meeting is high-level meetings. It's represented by the top management of the university, with the exception of the Vice Chancellor, who is represented by the DVC Academic, and the DVC Administrative and Finance is also currently missing in this meeting. But they are supposed to be here, but they have other commitments within the university. So I invite now the Vice Chancellor to deliver the opening speech for this meeting.
Thank you very much, Dr. Mwakasile, the coordinator of the Quality Assurance Bureau at SUA. When I left this office, this venue, to go and call the Vice Chancellor to come and officiate the opening of this meeting, I ended becoming the acting Vice Chancellor.
So I was right.
So it's a great honor for me. The Vice Chancellor has extended the apologies. He has to travel this morning to Arusha for an urgent meeting there in Arusha. So he won't be with us. And also Professor Ngaga, the DVC-AF, will be joining us later. He is to attend another urgent meeting this morning. So he will join us later as we proceed with this seminar today. So in a way, much as I'm supposed to give you opening remarks, I will say that I will say a few words towards the opening of this seminar. So allow me to recognize the presence of the principals, the dean and directors present here or their representatives, but also in this setting you have heads of departments who have been invited from administrative departments. But also let me recognize the presence of our two facilitators from TBS, Thomas Mbaga and Magdalena, both being quality assurance officers at TBS. So you are more than welcome. As I said, I would like to start by extending the apologies from the Vice Chancellor, but he has given blessing to this meeting today. And as I said, Professor Ngaga will be joining us later. But also, let me extend sincere appreciation in particular to deans, principals, dean and directors. Today it was quite a coincidence. It's the day when we started at the end of semester exams. And therefore, all of us will know the challenges we face when we start exams. And that's why we had to extend even the start of this seminar to this time, so that we allocate time for the principals, deans, directors, and other departments to address some examination issues. So as we proceed, members, it may happen that some of our colleagues will be taken out now and then to address issues of exams. So I think we are supposed to be very flexible today.
If one of us is called absent, we should bear with it because it's not a very good day. But also we are happy that despite of that challenge, most of you, the substantive principals are here, substantive directors are here, and those whom we know for sure, they have genuine apologies. They have sent some representative to be with us today. So I sincerely thank you very much. As I said today, this is awareness seminar toward ISO certification at SUA. So it's a seminar which was organized a long time ago. We have kept it postponing it, but I'm glad that today it has become very, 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 very possible. And the management allowed this seminar to take place because as management we have a commitment to see this process starts so that at least at one time we can be ISO certified. The training will focus on how should SUA systematically develop and operationalize framework and the guidelines towards attaining ISO 9001. That will be the main focus of this seminar. And if you have gone through the document which was circulated to you, I think they have highlighted a few things which will be the main focus today. They have highlighted on the requirements of ISO 9001. So today, at least, it will be one of the agenda by the facilitators so that we know the requirements of ISO 9001. This is a standard which was issued in 2015. But also, during this training, will be informed on how quality assurance system can be implemented based on ISO 9001. Also, a number of issues will be discussed, including risk-based thinking, the PDCA cycle, whatever it means, process approach, and also the quality policy and objectives. And of course, much emphasis will be on the importance of leadership in this exercise, as well as the commitment. So to me, seeing a good number of substantive office bearers attending this workshop, it shows how, as management, we are committed in seeing that we start this process or we start this roadmap. So this is very positive. As I can see, a number of substantive office bearers are here. Even my friend Raswell, right? Amidi wa Shule Kuu is here. So this is very good. And also, some of our colleagues will continue to join us as we proceed with this workshop. So I'm sure by the end of this seminar, it will increase our understanding with ISO certification and will challenge us to start thinking in that direction. After this seminar, I am sure as quality assurance starts to move towards implementing the roadmap, the ISO certification, it will receive our full cooperation in the process. I know it's not a simple task, as you see from the facilitators. Some of our colleagues, when we had a study tour last year, we visited similar universities in Kenya and Uganda. Some of them have started, they are already ISO certified. And when we heard from them, the highlights of what they are doing, it's quite a very challenging thing. But it's the way forward for most of the universities globally. So even us, I think we are in the right direction. So this awareness, we are looking forward to seeing that at least we get more information toward that direction, and it prepares us as we move toward implementing this roadmap. But also, the facilitators will have an opportunity to highlight on the roadmap to ISO, what it takes to get certified. Also, we'll get this opportunity today. But finally, the quality management system certification process and will be also introduced. And also, definitely, they will try to make it clear to us that What will be the role of the TBS to this, and what will be our role, and how will we be interacting with TBS in this whole process, and the all other requirements which will be required. So to me, I sincerely appreciate the presence of the facilitators from TBS. I know we have been changing the dates for this meeting several times, but at last now it's here today. So we apologize for those changes. It was necessary because of unavoidable or schedules which change often here at the university. But at least now you are here today, and we thank you very much for coming. So I urge my colleagues, we allocate this morning session. This session will extend up to lunchtime. So I urge we make sure that at least we participate fully, so that at least we get enough dose to this awareness workshop. And I think it's very necessary because most of us, we are very new when it comes to the requirement of ISO. So this is a very, very good opportunity for us to hear from the horse's mouths, and we know the requirements and what is expected out of us. So to me, I think we should make sure that we target to participate fully to this workshop. With these few remarks, I wish all of you a very nice workshop today. And personally, I also attend fully to this workshop up to the end of this workshop. And I said to my colleague, Professor Nganda, the Deputy Vice Chancellor, Administration and Finance, will be joining us at a later stage. So with these few remarks, I now declare this half a day workshop officially open. Thank you very much.
Thank you, Mr. Vice Chancellor.
So once you have a question or any doubt, please raise your concern so that we go together. At the end of the day, we come up with the output that Sokoine University of Agriculture being certified as 9001. So I have an attendance list with me, so it will pass around. Please register your name and your position, email address or mobile phone if you like, so that we have to be as an evidence of this activity. So without saying so much, I would like to welcome my colleague, Mr. Thomas Mbaga, to proceed. Welcome, Thomas.
Thank you so much. This is the ISO 9001 of 200 of 2015 Quality Management System Requirement. Of course, as she spoken, the TBS is mandated to offer these training services, including consultants. That means building or establish or design quality management system to different enterprises in the country. This is our top management. It's like a kick-off meeting because you want to pursue your goal of make sure that you design, develop, implement, document, maintain quality management system in your organization. So this is kind of kick-off meeting where we introduce the concept to top management, because philosophy behind of this ISO 9001, it want four and foremost agenda in this regard is top management commitment. Without the top management commitment, I think it's very difficult to establish or to design or to implement the quality management system based on ISO 9001. As you see, my name is Thomas. I've been working with the standard work for almost 10 years now, but currently I'm doing management system certification. This is my fourth year. We develop so many management system standards, but this one is the leading standard in the world. We have so many management system standards, but this one is widely used kind of standard. By maybe introducing this one, I know organization all over the world, small, medium, and large. All of them, they have management system. Even Sokoine University of Agriculture, they have management system. That's why they have their goals, they have their policy, they have their objective, they have their strategy, they have the way they measure their objective to make sure that they pursue the expected result of the university.
Now, this approach is now how does the management system you have align to the global acceptable requirement, which is stipulated in that standard. And when we see ISO 9001, 9001 is just a registration number, like TF number, whatever. This is a project number. And 2015 is the publication year. And the ISO is International Organization for Standardization. International Organization for Standardization is the global umbrella for developing international standards. Now this is easier, this makes it easier for the different enterprise operating at different corners of the world. When they want to measure the quality attributes, this is the basic criteria that they are using. I structured my presentation under the following outline. There is a background information. Of course, we will see the benefit of ISO 9001. We will see terms and definition. You know, ISO, what they are looking at, because we are speaking different language, like Spanish, like Chinese, like Portuguese, like French, like English and whatever, even Kiswahili. Now, first thing they are looking is to make sure that we have the common understanding of the terms. That's why even this, sometimes the way we understand things by using this ISO framework will trigger us to learn some of the different terminology that are used in the sphere of quality. And then we'll go to the basic concept of quality management system. We look on the principle, laying foundations for the quality management system. We'll go to see the implementation based on the ISO, the steps, and then we'll see the certification as highlighted during the opening ceremony. As I said, what is ISO? We say ISO is the International Organization for Standardization. That's the meaning of it. And it's just a confederation. It's just a confederation of national standard bodies. When I say national standard body, every nation or every country in the world, they have the national standard body. National standard body is the body which develops national standards. And national standard can be the standard for product like water. This is the standard for, this is product. They develop a standard for mobile phone. They develop a standard for this one. They develop a standard for this one. This we say product standards. They also develop service standards like tourism. This is a service. Like school, this is a service. Like hospital, this is a service. They also develop system standards, like what we see ISO 9001 is a system standard. They also develop different standards which we call code of practice, ethics in doing a certain task or a certain job or a certain activity. And this International Organization for Standardization is based in Geneva. Normally this NSB, for example, NSB Tanzania, who knows the NSB for Tanzania? National Standard Board for Tanzania. Who knows it? Yes, you might know a lot, but there is some soft things also. Who is your national standard body?
TBS.
Yes, exactly. Even when you go to Kenya, there is KBS, UDBS Uganda, Rwanda Bureau of Standards, Somalia Bureau of Standards, Sudan Bureau of Standards. Now, his institutions zote sasa, they come together. Now they are the global or the highest umbrella is ISO. And you as a member, sometimes you cannot participate in the international standardization unless you use the room from your national standard body. Who is participating in the National Standard Committee, Standard Setting Committee here? I know SUA, there is so, yes, you are participating. Which committee are you participating?
Timber Technical Committee.
Yes, Timber Technical Committee. Who is also participating there? Yes, there are a lot. There are a lot here participating in different committees. Now, even the ISO, there is so many committees developing international standards. And in particular, ISO TC 176 of the ISO is called the Quality Assurance and the Quality System Technical Committee is the international standard now setting this international standard, which is one of them is ISO 9001. As I said, it formulated the standard at the international level, and the basic principle of this one, they just only formulate the standard. They don't offer certification. What is certification? Nani anaweza kaniambia certification? The way you understand yourself. Nitachanganya lugha mbili so that, of course, nikiwa Dodoma juzi niliambiwa lugha yetu ni Kiswahili. Sasa niliandaa presentation Kiingereza ikawa biti, lakini tunatumia lugha zote hizi mbili. Nani anaweza kaniambia what is certification? What is certification?
Maybe I should try, maybe.
Exactly. Yes, sir.
That what you are certified means now you are saying that you have been compliant to the requirements of a particular standard. That is, for example, if you are assessed as to how far have you been able now to put up things that are required under a particular standard, then you might be certified that you are now compliant. So you're certified for that.
Thank you very much. You have the criteria A, B, C, D, E, F, G, where you need to meet those criteria. Now is coming somebody who is impartial, independent, but who is impartial of what you are doing. Now is measure, is gauging your what you have done against the criteria and write a statement of conformity.
Conformity.
For standard, we are saying conformity, but for the legal or contract, we are saying compliance. But for the standard is conformity. But for the legal things like law, whatever, regulation, whatever, we say compliance. Because internationally, these international standards are voluntary. But when somebody is making a legal, a certain technical regulation, is making a reference to this international standard, is no longer conformity, is compliance. Unaelewana? Unaelewana? Kwamba hizi international standard ni nini? Ni voluntary, si ndio? Under international focus. Lakini mtu tu akitengeneza labda TANROADS they are regulating, si ndivyo? These infrastructures. Sasa mara nyingi wanapo refer ile international standard kwenye regulation zao is no longer voluntary, is mandatory. That's why the word compliance comes from. Kwa hiyo hata sisi personnel we have the international standard. Kama unasema kwamba okay, you are competent on doing that, kuna criteria. Sasa anakuja mtu anakuassess against that criteria. Ukialign na hizo criteria anakupa a certificate kuonyesha kwamba you are nini? You are conforming. Kama nilivyosema, TBS ndio nini? The National Standard Body for Tanzania and is the member of ISO right from its inception. Jamani, what is the quality management system? Ninayo quality, ninayo management, ninayo system. This is about to control and lead an organization with regard to quality. Kinachobadilika tu hapa subject ni management system, si ndio? That is the subject, everybody knows. Subject ni nini? Management system, lakini kinachobadilika ni approach. Approach yake ni nini? Ni quality. Wengine approach nyingine ni nini? Environment, si ndio? Mwingine approach nyingine ni nini? Business continuity. Mwingine approach nyingine ni nini? Safety. Kwa hiyo kinachobadilika ni hiyo, lakini subject inafahamika ni management system, lakini is to address the requirement for quality. Nasema quality management system is the way on how organization can meet the requirement of its. This standard basically is customer focus. Is customer what? Customer focus. Yaani inajaribu ku transform behavior za watu kwamba sasa hivi ukiulizwa swali nani mwajiri wako utasema ni nani? Ukiulizwa nani mwajiri wako aliyekuajiri hapo? Eh? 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 Umeajiriwa na nani? Eh, na university? Eh? Yes, I mean, of course inajaribu kuchange mindset kwamba Okay, umeajiriwa na university kupitia utumishi kule, na ndio maana wamekupa PF number, na ndio maana mshahara wako unakuja kule, lakini ili uweze ku deliver to the maximum, ubadilishe hiyo concept kwamba umeajiriwa na utumishi. Hebu badilisha kwamba umeajiriwa na nani? Na customer. Kwa hiyo najaribu kuchange mind iwe customer focus. Na customers wenu ni nani? Yes, students. Yaani kumsaidia students aelewe ni sawasawa na kujua kwamba bila mshahara mimi siwezi kusurvive. Standard inajaribu kuhakikisha kwamba tuna change hiyo dhana. Alafu na pia sio tu student, pia na interested party or stakeholders. The government also is your customer. Is having an expectation. Unafikiri expectations za government ni nini? Yes, kilimo kina, yani hao unaowazalisha ambao ndio wataleta impact kule, kweli uwape skill, knowledge na attitude za kulearn mazingira ya kilimo Tanzania na kudesign the best way tunaweza tuka produce more, tuka transform zile raw material into product, tuka trade hapa, lakini tuka cross across the border kwenye EAC regional, SADC regional na global trades. That's the expectation of the government, kwamba wanaotoka hapa wanakuwa chachu ya kudesign mifumo mizuri ya kilimo ambayo ni sustainable kulingana na situation na factors zinazo affect hapa Tanzania. They have their expectation. Na philosophy au idea ya ISO 9001 kitu kimoja kinachoitwa nini? Continue nini? Mtu akipata milioni 1 yeah? Yes, mkiwa na kozi zilizopo jamani, zinatosha hizi kozi ku address challenges za society? Challenge zetu tulizo nazo, hizi kozi zenu zinatosha? Eh? Mnaweza mkaridhika kwamba zinatosha, lakini you have a lot. Kwa hiyo nayo ina promote philosophy moja inayoitwa nini? Continue.
Yeah, the world is dynamic.
Yes. Yes. Also kuna pressure. Baadaye tutaangalia kwamba hii nayo, kwa sababu hii ni proactive. Yani ni proactive tool rather than what? Reactive tool. Tutaiangalia. Quality assurance is something proactive rather than reactive. Lakini quality control ni nini? Ni reactive. That's why philosophy ya quality control tumeacha miaka mingi iliyopita. Sasa hivi tunajaribu kuhakikisha kwamba process, kwa sababu if you standardize input, you standardize the process, automatically less effort you are going to use at the end rather than waiting at the end ndio unachukua visample vyako unapima sometimes. Kikifeli na umeshazalisha massive production. Tunaelewana jamani? Hii ISO 9001 ina standard zake. Ina nini? The standard for certification ni ISO 9001 of 2015, ile ndio for certification. Ina establish nini? Requirement. Lakini hii ISO 900 hii ni kwa ajili ya nini? Terminology. Nini? Terminology. Mtu anaposema customer ana maana gani? Anaposema stakeholders ana maana gani? Anaposema conformity ana maana gani? Anaposema quality ana maana gani? Anaposema customer satisfaction ana maana gani? Kwa hiyo definition zote unazipata kwenye ISO 900. Na hii hapa inaitwa ISO 9004. Hii ni kwa zile organizations ambazo wamemeet hizi small, hii ISO 9001 wamemeet. Sasa wanaenda kwenye excellence. Wanaenda kwenye nini? Kwenye excellence. Kwa hiyo wakitaka kwenda kwenye excellence, standard ambayo watakayo implement ni hii ya 9004 ambayo inaitwa Guidance on how to achieve sustained success with your quality management system. Yaani ina maana kama umemeet ISO 9001 unataka kwenda juu kidogo, unaenda kwenye hii standard. Ukitaka kwenda juu kidogo, unaenda kwenye total quality management. Ukitaka kwenda juu kidogo, unaenda kwenye Six Sigma ambayo ni very wanatumia sana sana. Six Sigma ni organization kama za zinazo run hizi ndege kama Lufthansa, kama KLM, ndio wako kwenye hizo perfection system, lakini sisi bado tuko kwenye minimum ISO 9001. Kwa hiyo tutakapopevuka pale, tutakapo mature pale, tutaenda kwenye ngapi? 9004. Sasa unataka uwe excellence, usustain excellence in the business. Kwa mfano kuna watu ambao vision na mission zao, vision yetu inasemaje?
Sokoine University of Agriculture. Ile ni ya kwetu, kwa hiyo has to be. Inasemaje vision yetu?
Be a leading university. Become a leading university.
Become a leading university where?
University.
At the regional or at the national or at the international?
To be a leading university in the provision of quality knowledge and skills in agriculture and allied sciences.
Yeah, a leading university. Haja specify where. Ni global level, at the national, regional? A leading. Sasa kama unataka kusustain hiyo situation, basic requirement ni ISO 9001. Sasa kama una move, kuna wale wanasema to be center of excellence. Kwa mfano sisi TBS tunasema Tanzania Bureau of Standards shall ensure kwamba the standard we are developed address the society challenge as well as become an integral component of sustainable development. Sasa kuifikia hiyo sustainable development, you need to go to this standard and this one. Na mwanzoni kabisa watu walikuwa wanauliza swali kwamba hapa nalijibu Dokta, nalijibu swali lako kwamba hii standard baada ya kuwa certified then mtaendelea kukaa hivi mlivyo au mtafanyaje? Kuna standard hii hapa, kazi yake ni wale maauditor. Hapa ndio criteria za audit. Sasa kila mtu tu ni auditor wa ISO 9001. Anasoma hii standard inaitwa ISO 19011. Hii ndio inampa tips. Auditor awe na qualification gani, awe na attribute gani, awe amejua nini katika ile specific sector, awe amejua nini. Kwa hiyo anafanya hii standard kwa siku 3, anafaulu. Akifaulu, akipewa cheti, of course ata practice auditing, lakini at least akifaulu, huyu ndiye anaweza aka audit against ISO 9001. Na kinachofanya hii standard iwe more, why do we use it? Ni kwa sababu ni auditable. Ni auditable. Kitu ambacho kiko auditable na kinakuwa audited na expert is more lively. Is more lively. Kwa hiyo ukipewa ISO 9001, hata kama umepewa leo, wale wana periodic wanakuja wanaangalia how you conform. Sio tu how you conform, how does the ISO 9001 trigger you to achieve your mission, your goal. Wanaangalia vyote, kwa sababu anayekuja kuaudit ni expert. Na huaga anayekuja anajua hii ISO 9001, lakini anajua industry hii ya academics, industry hii ya education anaijua. Kwa hiyo anakuja kuaudit against the requirement of the standard, lakini anakuja kuaudit against your own planned arrangement. Ni vizuri ukajua hii inasaidia nini. Kwanza kabisa mpaka sasa hivi hata ukiangalia the trend tu ya hapa Tanzania, tayari some of the consultants work, taasisi nyingi za nje zinazokuja kuinvest tayari kwenye requirement zao wameshaiweka ISO 9001. Wameshaiweka. Hata hii pipe, hili bomba la mafuta hili, hizi kampuni ambazo sasa hivi zinaombaomba kazi kwenye hili bomba la mafuta hili, tayari most of them wamekutana na hicho hizo vitu. Kwa sababu ndio tu global framework ambayo itaniassure wewe utanifanyia kazi as per contract. Wala sio maneno, wala sio nini, ni wewe utakavyo demonstrate. Utademonstrate vipi kwamba utanifanyia kazi yangu? Because you meet the global acceptable criteria for quality management system. Tunasema organization zaidi ya 1.5 million all over the world zimeshakuwa tayari ISO 9001 certified. Na the primary, sio secondary. Ukiulizwa what is the primary objective of ISO 9001, tunasema ni nini? Is to provide confidence to customers of an organization that they will provide good quality product and service consistently. Hiyo ndio primary. Haya mengine yote haya yataibuka, lakini that is the fundamental core of ISO 9001, is to provide confidence to customers of the university that this university Will provide good quality product and services consistently. Batch zilizosoma agriculture engineering au batch zilizosoma food science za mwaka jana na mwaka huu, zile skill and knowledge zinapokuwa demonstrated kule site, yani hazionekaniki ziko difference, lakini sometimes unaweza ukaziona ziko difference kwa sababu of course hao wamepasi, kwa hiyo lazima waonekane kuna some sort of brand ya SUA. Ile consistency unaifahamu hata nyumbani kwetu, kwa sababu hizi standard sio lazima itumike kwenye big enterprise kama hiyo big institution. Hata nyumbani you have your family, mnapika chakula, wife anapika chakula kama wangu ananipikia na wako anapika, labda ni ugali na dagaa labda. Of course ile flavor ya leo niliyoipata na kesho, lakini philosophy ya continuous improvement yaongeze kidogo, sio ashuke, sio leo tuko hivi, kesho tuko hivi. Standard inasema nini? Consistently. Hata compliance with our internal guidelines and directives to comply consistently. This is what the heart of ISO 9001 is, to provide confidence. Ndio maana mwanafunzi alisema mimi nitaenda SUA, wala sitaenda University of Dar es Salaam, wala sitaenda University of wapi, hizi universities zote hataenda, anataka SUA. Kwa sababu gani? Mmesha demonstrate kwamba you are competent to demonstrate or to provide quality product and service consistently. Na hata ukiangalia haya maji, na ndio maana tunafanya surveillance. Tunataka huyu mtu hizi, of course hizi ingredients zina level, lakini asishuke. Tumemwekea maximum na minimum, asishuke, akae hapo kati, hiyo consistent ionekane, na ndio maana wanawekewa hii. Kwa hiyo hata kama ni any service unazotoa, hata kama ni kazi unazofanya.
Haya yamekuwa ni ya muhimu sana, yametupa uelewa kama sehemu ya uongozi wa chuo, sehemu ambayo inafanya maamuzi kwa niaba ya jumuiya nzima ya chuo. Tumepata uelewa mkubwa kama mnavyofahamu kwamba bila commitment ya uongozi wa juu wa chuo hakuna jambo ambalo linaweza likafanikiwa. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa ni mwanzo wa mafunzo mengi yatakayofuata baadaye, lakini kwanza yalikuwa yanalenga kwenye uongozi wa juu ili kuweza kuwapa uelewa mpana kuhusiana na hizi standards ISO 9001. Kwa hiyo mafunzo haya kwa mtizamo wangu mimi naona kama yamekuwa ya mafanikio makubwa, kwa sababu baada ya hapo sasa, baada ya kupata uelewa sehemu ya uongozi ya juu ya chuo, kitakachofuata hapo sasa ni utekelezaji kwa wengine wa chini. Kwa hiyo uongozi wa chuo umelipokea hili swala, makamu mkuu wa chuo alilipokea kwa mikono miwili, na yeye alikuwa awepo, lakini amepata dharura, kwa hiyo hakuweza kuwepo, amewakilisha na naibu makamu mkuu wa chuo taaluma. Kwa hiyo ni swala ambalo mimi naona litatupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo ni mwanzo, na swala likianzia uongozi wa juu wa chuo linakuwa na mafanikio zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye ngazi nyingine ya utekelezaji wa swala hili. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba mafunzo haya yamekuwa ya mafanikio makubwa kwa sababu yametupa uelewa. Sababu muelewe kwamba sasa hivi tunafanya vyuo vina competition. Vyuo sasa hivi ni vingi vya private na vya umma ni vingi. Kwa hiyo bila kuwa na ubora katika huduma tunazozitoa, mwisho wa siku chuo kinaweza kujikuta kwamba kinakosa hata wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanaangalia wapi watapata huduma bora. Kwa sisi kama chuo tumeona kwamba twende kwenye hii hatua ya kuwa na mfumo utakaotufanya tuweze kutoa huduma kwa kuongozwa na mfumo ili kuweza kukidhi matarajio ya wadau wetu. Wadau wetu mojawapo ni wanafunzi, lakini pia hata serikali. Serikali ina matarajio makubwa sana kwetu kama chuo cha kilimo pekee nchini. Kwa hiyo inategemea kwamba wanafunzi wanaotoka hapa wanakuwa na ubora unaotakiwa waweze kulitumikia taifa katika kiwango ambacho kinahitajika.
Ni afisa udhibiti ubora upande wa taaluma katika kitengo cha udhibiti ubora cha Chuo Kikuu cha Sokoine hapa Morogoro. Hii semina ambayo ilikuwa inaendelea leo ni semina ya kwanza kabisa katika kuweka jiwe la msingi la Semina na mafunzo kuelekea kwenye kuweka mfumo wa udhibiti wa masuala ya ubora ambao unatambulika kimataifa, kwa jina la kizungu wanaita ISO standard, ambayo ni standard namba 9001 ambayo inazungumzia ubora kwa ujumla wake kimataifa. Kwa semina hii imefanywa kwa wakuu, kwa wale watu wa maamuzi, wanasema decision makers, watu wa maamuzi wa chuo. Imelenga kwa kutoa ufahamu ama uelewa kwa wakuu wale watatu wa juu kabisa, makamu mkuu wa chuo na manaibu wake wawili, pamoja na wakuu wa ndaki ama wasema rasi wa ndaki, pamoja na amidi wa shule kuu na wakurugenzi wa vitengo vyote vya hapa Chuo Kikuu cha Sokoine, pamoja na wale waandamizi katika masuala ya idara za kiutawala na kiusimamizi. Kwa hiyo lengo hili ni kwamba watakapoelewa dhumuni ama ule mfumo mzima unachohitaji, hawa watakuwa chachu ya yale mafunzo yanayofuata. Kuna mafunzo ya aina mbili tena yanafuata. Kuna mafunzo kwa ajili ya watekelezaji, wale tunaoita watendaji wakuu katika masuala mazima ya utekelezaji wa mifumo ya chuo, utekelezaji wa sera, taratibu na kanuni za chuo. Na mafunzo ya tatu yatahusu wale watakaohusika na kukagua mfumo wa udhibiti ubora. Kwa hiyo kwa kitengo cha udhibiti ubora cha Chuo Kikuu cha Sokoine, haya ni mafunzo ya msingi sana, kwa sababu tunatakiwa kujenga mfumo wa ndani wa udhibiti wa ubora katika masuala yote yanayoendeshwa na chuo hiki kwa kuzingatia na mpango mkakati wa chuo ambao tunauendesha hadi ifikapo mwaka 2021.
Training tuliofanyiwa hii semina ambayo inahusiana na ISO management system. Kitu nilichojifunza ni kwamba ni kitu kizuri kwa kumaanisha kwamba itasaidia quality ya service ambayo tunayo provide kama SUA. Italeta mabadiliko kwa sababu kwa practice ilivyo inaonekana kwamba focus ya service tunayotoa haipo sana kwenye wanafunzi. Lakini kwa hii system ya leo inaonyesha kwamba focus, watu wa kwanza wa kuangaliwa wanatakiwa wanafunzi. Lakini pia kwa jinsi ninavyoiona hii system kwa chuo chetu cha Sokoine ni it's a very challenging task na itachukua muda mrefu ili ifanikishe kwa sababu vitu ni vingi sana na jinsi ya kucomply na hizi zitachukua muda mrefu sana.
Na ikiwa imefanyika tu kwa uongozi wa juu, na wengi watazamaji au wasikilizaji watakusikia viongozi pia wa chini, unawaambia nini sasa? Kwa sababu mlipata wa juu, mnakwenda kulishusha sasa ngazi za chini, unawaambia nini wale ambao wataenda kupokea mapokeo kutoka kwenu?
Kwa wale wa chini ambao wataenda kupokea, nawaambia tu wawe tayari kuipokea na kuweza kubadilika ili tuweze kuleta mabadiliko katika mifumo yetu ya.
Hii standard nayoeleza ISO 9001 ni hii hapa. Is called international standard, eh? Ni ISO 9001 Quality Management System Requirement. Kwa hiyo hii hapa ni edition ya ngapi ukiangalia? Ni fifth. Edition ya kwanza ilitoka mwaka 87. Sijui doctor ulikuwa hapa. Wenzako wanaimba ISO 9000 mwaka 87. Alafu ikatoka ya mwaka ngapi? 1994. Revision nyingine. Alafu ikatoka revision ya ngapi? 2000. Alafu ikatoka 2008. Sasa hivi ndio Sokoine University of Agriculture anakuja na 2015. Kwa hiyo how many organization knowledge tumezimiss? Eh? Tumemiss several organization knowledge. Kama ni gap ya knowledge za standard hesabu na gap ngapi ukibenchmark na wenzako IBM, japo sio university lakini Xerox wameanza na hii standard